Naamini hujambo na karibu popote pale ambako unazifuatilia taarifa hizi mbalimbali ulipo, lakini pia ulipojitega katika kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizi zenye uchambuzi, maelezo, habari na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kote ulimwenguni. Lakini kubwa zaidi tukiangazia Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusiana pia na dirisha dogo la usajili, licha ya baadhi pia changamoto kadhaa wa kadha timu mbalimbali kushindwa kujisimamia ikiwa ni pamoja na kukosa uwekezaji, lakini bado licha ya changamoto hizo mambo yameendelea kuwa mazuri. Lakini kubwa zaidi tuangazie sasa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako takriban siku 3 na kumshuhudia tu kwenye mazoezi ya timu yake kutokana na kutokuwa na kibali cha kufanya kazi nchini. Huku mazoezi unaambiwa kocha mkuu mpya wa Ubelgiji Sven Goran Vandenbroeck ameibuka vita kali kila mchezaji kutaka kujivuvai uwezo wake, lakini kubwa zaidi akitamani kuona ni kwa namna gani pia kila mazoezi yanakwenda, kwa sababu siku kadhaa zilizopita kama mbili tatu hivi alionekana kwenye mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado alikuwa hajakabidhiwa kijiti rasmi cha kiongoza klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa amekaa pembeni huku mazoezi yakiongozwa zaidi na mwalimu, anamzungumzia Selemani Matola, kocha msaidizi. Lakini kazi imeanza rasmi baada ya kocha huyo kuingia mwenyewe uwanjani sasa na kuanza kukiongoza kikosi hicho kunako siku ya jana. Lakini pia katika soka mara nyingi huwa kuna kawaida anapotoa kocha mpya namba zote zinakuwa hazina mwenyewe. Kila mchezaji hutakiwa kupambania nafasi kwanza kwa kuwa kuonyesha uwezo wake mazoezini, lakini hilo ndilo ambalo limetokea kwa sasa katika mazoezi ya Simba ambayo kwa sasa ipo chini ya benchi jipya la ufundi kutokana na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Patrick Aussems kutimuliwa kwa nafasi yake kurithishwa Mbelgiji mwenzake Sven, huku nafasi ya kocha msaidizi kwa sasa akiwa ni Selemani Matola baada ya klabu hiyo kufikia makubaliano ya pamoja kuvunja mkataba na Dennis Kitambi aliyekuwa akimsaidia Aussems kipindi walipokuwa pamoja kunako benchi la ufundi la wekundu hao wa Msimbazi. Katika mazoezi yao siku ya Ijumaa, baada ya yale ya viungo, timu hiyo ilicheza mechi ya kugawa wachezaji katika timu mbili ambako walionyesha soka la nguvu kama vile mechi ya mashindano. Hata hivyo, kilichonivutia zaidi mashabiki si hat-trick iliyopigwa na mshambuliaji Meddie Kagere, bali ni uwezo wa Francis Kahata wakati akitupia mawili na kumtungua Beno Kakolanya. Lakini beki Brazil Tairone Santos alikuwa akicheza timu moja na Kahata, alikuwa na shughuli pevu dhidi ya Kagere ambaye alikuwa akilishwa mipira na Ibrahim Ajibu Gomba Ibra Kadabra. Lakini pia mara kadhaa namnukuu hapa anasema, unajua hapa Matola kafanya la maana sana, kwani kocha mkuu anaweza kuwaona na kuelewa uwezo kila mchezaji pindi atakapoanza kuinoa ama kuinoa rasmi, na angalia mchezaji anavyoonyesha kupambana, alisema shabiki wa Simba alijitambulisha kwa jina la Miraji Sheib. Lakini aidha, chanzo chetu cha ndani ya Simba kiliambia vyombo vya habari kuwa Sven ameitaka klabu hiyo kuandalia mechi moja kirafiki kabla ya kuivaa Lipuli Disemba 25 mwaka huu ili waweze kuwasoma wachezaji wake vizuri. Kocha anataka atakapoanza baadaye ipate mechi moja ya kirafiki ili kuweza kuwasoma wachezaji wake na kuwaelewa vizuri kabla ya kucheza mchezo dhidi ya Lipuli baadaye mwezi huu. Tunaamini pia hilo linafanikiwa pindi atakapokuwa tayari kueleza ama kuelekeza swala hilo. Kuhusu usajili wa dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi leo. Chanzo chetu kimetuambia kuwa kwanza kocha amehitaji ripoti ya kila mchezaji kwanza wa muda na kuelewa wachezaji wote, hasa ukizingatia wengine wapo kwenye kikosi cha taifa cha Taifa Stars kwenye michuano ya Challenge nchini Uganda, ambako hilo la kocha mpya ni mapema sana, hawaelewi wachezaji wake wote, ila kwa sababu yupo na Matola ambaye anazijua vyema Simba pamoja na kocha wa viungo Mtunisia Adel Zrane wanaweza kumshauri nini cha kufanya. Kilisema chanzo hicho kilichoomba hifadhi ya jina lake. Lakini licha ya mashabiki wengi kuendelea kujitokeza kushuhudia mazoezi ya timu hiyo, tayari imeeleza changamoto kubwa katika uwanja wa Simba Mo Arena ni kutokuwa na ukuta, jambo ambalo kocha Sven anataka kuwapa utulivu wakati wa mazoezi, kitu ambacho pia kimechukua ama kinaweza kuwa gharimu kutokana na namna ambavyo wataraji kuona mazoezi yao yakifanyika. Kubwa zaidi nyingine, tayari mwalimu ameanza kiongoza kikosi chake akionekana kwenye mazoezi kadhaa wa kadha akiwaongoza wachezaji huku akielekeza peke yake akiwa amesimama katikati ya dimba.
Huku akiwapa maelekezo kadhaa wa kadha baadhi ya wachezaji, lakini pia wachezaji wake kwa maana kwamba yeye ndo mkuu katika benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka dirisha dogo limefunguliwa tarehe 16 rasmi Disemba, na baada ya hapo kutakuwa na marekebisho mbalimbali katika vikosi mbalimbali ikiwemo hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba Young Africans na baadhi ya vikosi vingine mbalimbali. Na ikumbuke baada ya hapo Simba alikuwa na wakati mzuri pia kuweza kuzindua kadi zao za wanachama, kitu ambacho pia huenda kikawa kimeonekana kuwa wakati mzuri hasa kupitia hilo. Mwalimu mwenyewe anamzungumzia Sven Vandenbroeck ameomba siku 10 kwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba katika kuhakikisha pia kwamba anajiweka sawa, lakini pia anapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Sven Rwanda Vandenbroeck, licha ya kuomba siku 10 ili kukaa kwanza na timu hiyo kabla ya kuzungumza rasmi na vyombo vya habari nchini, amegusia kitu ambacho wazi itakuwa ni imegusa mishipa ya fahamu ya uongozi wa wanachama mashabiki wa timu hiyo. Baada ya kutambulisha Jumatano usiku, uongozi wa klabu hiyo ulitangaza kuwa kocha huyo angezungumza na vyombo vya habari, lakini baada ya wanahabari kuwasili eneo la tukio, ulitangaziwa kuwa mkutano huo umeahirishwa na kwamba Sven ameomba apewe siku 10 za kukaa na wachezaji wake kabla ya kuzungumza na vyombo vya habari. Hivyo mashabiki wengi wanadai kuwa soka baada ya kocha huyo mwenye umri wa miaka 40 kutambulishwa wiki iliyopita kupitia vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, waliopona umri wa mafanikio yake wakidai hatoweza kuisaidia Simba kufikia malengo yake. Kauli hiyo imeonekana kama imemfikia Sven, ambako pia alikiri yeye ni kijana na kudai anafundisha timu hiyo kisasa, baada ya muda mfupi wachezaji watakuwa wameshauzoea ufundishaji wake. Naomba nipewe muda kama siku 10 hivi ndio nitaweza kuweka hadharani mikakati yangu, kwa sababu bado sijakaa muda mrefu na timu. Nikikaa nayo ndio nitajua nini cha kuzungumza. Hata hivyo, kupitia ukurasa wa rasmi wa Instagram wa klabu hiyo alifunguka kugusia jambo ambalo kama umeushika mshipa wa fahamu uongozi na chama mashabiki wa timu hiyo, baada ya kueleza sehemu ya mikakati yake ambayo hiyo ni kiu kubwa ya klabu hiyo. Lakini pia lengo la kwanza ni kushinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nataka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, nataka kucheza mashindano ya CAF, lakini pia nataka kushiriki mashindano mbalimbali na kutoa mashindano yote makubwa, hatua kubwa, kupata matokeo mazuri. Lakini pia Sven aliendelea kukinoa kikosi hicho katika mazoezi yaliyoendelea kwenye uwanja wao wa Simba Mall Arena Bunju, Dar es Salaam. Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Bwira Kaniguni amesema kikao kilikuwa kifanyike, lakini kocha amezungumza na waandishi wa habari, lakini airisha tafanya siku nyingine itakapopangwa wakati mwingine tena. Kwa hiyo kazi rasmi imeanza, na ndivyo ambavyo naweza tukasema kwa sababu ya kile ambacho ameonekana kikifanya Sven Vandenbroeck, Mbelgiji mwingine tena ambaye anatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anatokea kwenye klabu mbalimbali lakini pia mataifa mbalimbali ambao amefanikiwa kuyaongoza, ikiwa ni pamoja na kutoa kombe la AFCON mwaka 2017 akiwa na timu ya Cameroon kama kocha msaidizi. Lakini pia kwa timu ya mwisho kuifundisha ilikuwa ni Zambia, taifa la Zambia, Chipolopolo, ambako alishindwa pia kuweza kuisababisha kuweza kufuzu kunako michuano hiyo mikubwa ya Afrika AFCON. Lakini baada ya hapo pia kibarua kikaota nyasi na Simba wakaona si hari, wakaanza kumchukua baada ya kuachana na Aussems Patrick ambaye tayari naye yupo nchini kwao na imeelezwa kwamba kuna mikakati mbalimbali na kuifanya. Lakini kupitia dirisha dogo la usajili huenda tukashuhudia sasa marekebisho kadhaa wa kadha ambayo yanafanyika kutokana na siku 10 alizoziomba, na huenda kwa siku 10, kumbuka dirisha dogo litafungwa Januari 15. Kwa hiyo ana wakati mkubwa sana na mpana wa kuweza kutathmini kuona kwa namna gani ya kufanya marekebisho katika kila eneo ambalo analiona la mapungufu kuendana na namna ambavyo wenyewe wamejizatiti na kuweza kujipanga zaidi. Kubwa zaidi hapa tamani kuona pia marekebisho kadhaa katika timu zingine mbalimbali ambazo na zenyewe pia ziliona mapungufu kunako dirisha la ama kunako michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Simba ndo vinara mpaka sasa ligi kuu Tanzania bara, akiwa anashikilia nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo 10 wakifanikiwa kushinda 8 kati ya hiyo, wakipoteza moja, wakitoa sare moja dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison. Na baada hapo mchezo uliofungwa ulikuwa ni dhidi ya Mwadui, ya kumbukumbu zimekaa sawa.
Na baada ya hapo kukamilisha mwezi Disemba kwa mchezo wa ligi kuu watacheza dhidi ya Lipuli, lakini pia dhidi yao na KMC, na baada ya hapo watakuwa na mchezo na wana mchezo wa FA dhidi ya AFC Arusha Football Club. Wamekuwa Simba hawana mwendelezo mzuri katika michezo ya mwezi Disemba. Ikumbukwe 2017 mchezo wao dhidi ya Green Warriors wakaondolewa katika mashindano ya FA, lakini pia mchezo wao dhidi ya Mashujaa 2018 wakaondolewa pia kwenye mashindano ya FA. Ilikuwa ni mwezi Disemba hivi hivi. Baada ya hapo walipigwa dhidi ya Mashujaa na kuweza kuondolewa katika mashindano hayo. Sasa wanakutana dhidi ya Arusha Football Club AFC ambao pia wanaonekana kuwa na mwendelezo mzuri kwenye FDL baada ya kushika nafasi ya 4 mpaka sasa kwenye msimamo huo wa ligi FDL, lakini pia wakitarajia kuweza kupanda daraja na kuweza kutinga kunako ligi kuu Tanzania Bara. Kauli yao mbiu ni AFC Arusha Football back to the VPL, tukishuhudia pia mchezo wa FA ambao huenda kama wanafanya vizuri kama ambavyo ilikuwa Simba wasipojitahidi kuweza kuvunja uteja ambao umekuwa ukiwapata katika mwezi Disemba, basi huenda hili likawarudia tena, kwani gundu mara zote huambatana na tarehe, miezi na kile ambacho huwa kinachukua nafasi. Lakini una nafasi pia kuweza kuacha maoni yako. Simba na nafasi gani kwenye mchezo huu dhidi ya Arusha FC ambako amekuwa hana mwendelezo mzuri kwa miaka miwili mfululizo, 2017 na 18, na sasa tukiwa 2019 anakutana na Arusha FC kunako kombe la FA wakiwa wamepangwa kuweza kucheza katika mchezo huo, na tutashuhudia pia kwa kina kuhusiana na hilo, na baada ya hapo tutakuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kunako mchezo huo, lakini pia maandalizi ya timu ya Arusha FC yanaenda vizuri. Tumezungumza na Bahati Celestine Msilu kaeleza mambo mengi kweli kuhusiana na maandalizi yao, na wanaingia kambini siku si nyingi chini ya kocha Ulimboka Mwakingwe ambaye tayari ndiye anayekinoa kikosi hicho, na watenda Dar es Salaam tarehe 19, na baada ya hapo wataingia kambini kuweza kufanya mazoezi. Baada ya hapo watacheza tarehe 22, siku tatu baadaye pia watacheza tena mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Lipuli. Baada ya hapo watacheza dhidi ya KMC tarehe 28, na baada ya hapo watakamilisha ratiba kwa mwaka 2019, na hapo wataingia rasmi mwaka 2020 wakikabiliwa na mchezo mgumu pele wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans tarehe ya 4 Januari mapema kabisa. Itakuwa ni pambano la watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans. Kocha mpya msaidizi, kocha mpya mkuu ambaye ametambulishwa Sven Vandenbroeck. Na nafasi gani kwenye mchezo huu? Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena baada hapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kujaliwa na kukupatia pia. Hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako nami nitayasoma pale ambako wakati utawadia. Unayo mengi ya kuyaandika, unayo mengi ya kuchangia, lakini nafasi kubwa ni kusubscribe.